Vipi, uko poa? It's a girl here, the Chilk, na hii ni PMTV2. Sipo peke yangu bwana, nipo na mtangazaji mwenzangu hapa mrembo kweli kweli. Afu leo, ila mwanangu leo umeniiga.
Umeiga.
Wewe ndio umeniiga mimi.
Nataka nikuwahi tangu asubuhi, umeiga. Umeiga.
Sema sio mbaya. Hii nini hiyo?
Bayern Munich.
Mimi sijui inaitwaje.
Watu wa hivi tunaambiwa kwamba kuna icon yao mkiwa mnavaa jezi hizi. Endelea.
Anyway, sawa. Hayo tuweke pembeni. Hivi ndugu yangu, una taarifa kwamba kuna mtu jijini Tanga alitaka kuuliwa kwa sababu ya nazi?
Ya, ni taarifa ambazo tumezisikia kwamba najua bondia Hassan Mwakinyo, si ndio?
Unajua.
Siku ya jana aliripotiwa kumpiga kijana ambaye alijaribu kuiba nazi. Yeye kwa mujibu wake anasema kwamba kijana alikuwa anajaribu kuiba nazi, si ndio? Lakini kijana naye anasemaje kwamba nazi hazikufanyaje, zilikuwepo nje ya nini? Nje ya fence, mbwa ndo akawa anabweka.
Ya nje ya fence. Yeye alikuwa anaokota okota pale.
Kwa bondia mkubwa, nazi ni kitu cha kugombania tu.
By the way, mimi sidhani, ila pengine labda mimi sijui nizungumzaje hii. Pengine labda ule kijana ni mwizi kweli, pengine. Au pengine
Kwa sababu yeye anasema kwamba alikuwa anatoka kwenye mishemishe zake, anaenda kwenye mishemishe zake, lakini ni asubuhi sana.
saa 11.
Maanake saa 11, maanake ni usiku bado kwa vijijini bado ni usiku. Na anavyosema kwamba yeye mwenyewe kwamba alirukiwa na mbwa, mbwa yule amewekwa kwa ajili ya kulinda, lakini wale wananchi wenyewe wanasemaje?
By the way, wananchi jijini Tanga kwa tukio ambalo limetokea la Hassan Mwakinyo kumpiga yule kijana anaitwa Musa Ali Ali, kitu kama hicho. Hivyo basi imepelekea wanakijiji kuweza kufoka sana ndugu yangu. Wamelalamika sana kwamba Hassan sio mara yake ya kwanza kupiga watu. Anawachomaga watoto pasi.
Lakini tu yule ni bondia,
Mi by the way najua ni bondia, na sio tu bondia, ni international bondia.
mwili unahitaji. Lakini pia mwili unataka, unajua ukimwingia kwenye anga zake lazima akuumize. Na ukiangalia historia ya mabondia wengi duniani hawakaagi sana, hawajichanganyi sana na uraiani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hivyo kuepusha dhahama ndogo ndogo kama hizo. Kama amesema kwamba Mwakinyo sio mtu wa kwanza huyo kijana kumpiga, kwamba tayari ni mtu wa tatu, maanake anawafundisha manners.
Yule ni mtu wa tatu inavyosemekana.
Yeye ana teach them manners lesson,
Lakini tukija kwa raia wenyewe wanavyoyazungumza, mimi nazungumzia raia wenyewe wanavyozungumza. Wanasema kwamba vipondo wanavyowapigaga ni vipondo vya kuua.
kwamba anapiga auwe.
Yaani vipondo wanavyopiga sio vya mchezo. By the way, wamesema ya kwamba kama ni mwizi, alikuwa kama ni mwizi, angepiga tu simu labda kwa mwenyekiti au kwa mapolisi kuja kumkamata. Lakini yeye sio kuchukua sheria mkononi na kuamua kumpiga. Mimi naona hapo ndo tatizo lilipoanzia. Mwakinyo kuchukua sheria mkononi na kumpiga yule kijana. Light asingempiga pengine, labda yote asingeweza kumkuta. Na maana sasa hivi unaambiwa Hassan Mwakinyo ameshikiliwa na jeshi la polisi huko Tanga.
Kwa hiyo hapo maanake ana kesi ya kutaka kujaribu kufanya mauaji, si ndo maanake?
Ndio ilivyokaa
Na wananchi wenyewe wamesema hawamtaki. Wanamtoaje mtu kwenye ardhi ya baba yake, sehemu ambayo amekulia?
hapo. Sasa ndo mtihani unakuja. By the way, tukija kwenye sisi Waswahili ambao tunakaa kwenye tunajuana, unajua ile, unajua sehemu ambayo mara nyingi mimi nachukua tu quote. Watu wanasema sehemu ambayo mara nyingi unakuta mtu amekulia makuzi afu ukapata maendeleo, sio kila mtu anakupenda. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba kwa upande wake Hassan kwa ile sehemu anokaa sio kila mtu anampenda, kwa sababu ukiangalia
Na ukuta anajaribu kuwalindia.
pengine, kwa sababu ukiangalia comments nyingi unakuta wengi wanamponda, japo wachache wanamtetea tu kwamba anafanya tu anapigana vizuri, lakini hawazungumzii mema yake.
Yeah. Hawamhitaji Mwakinyo.
Mimi pengine nahisi kwamba Hassan Mwakinyo ana mema yake ambayo anayafanya ila hawayaoni. Ila kutokana na hili tukio ambalo limetokea sasa hivi la yeye kumpiga kile kipondo mpaka yule kaka anavyosema kutaka kuelekea alikuwa anajihisi kufa kufa. Imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu siwezi kusema natetea au pengine naponda, ila naweza kusema kama alifanya kwa ajili ya kufundisha vijana wengine wenye tabia za udokozi au wizi si sawa. Wale raia kumtetea ule mwizi. Maana ukiangalia raia wengi wamemtetea sana mwizi, lakini ukija huku kwa Mwakinyo wanamzungumzia in negative way, yani kwamba ni mtu mbaya, hafai and vitu kama hivyo. Ushanielewa? Na yeye kama Mwakinyo pengine labda alilifanya kweli kutokana na hasira. Wewe kama ulivyosema mabondia na
Mabondia wana hasira, mwili wote muda wote unahitaji yani kunyuka, yani unajua yani muda wote anahitaji kuingia ulingoni.
yes.
Kwa hiyo kama wamemchokoza na ameingia kwenye hiyo, labda tuseme tu kwamba Mwakinyo ajue kwamba legacy yake ni kubwa sana, Mchango wake ni mkubwa, anajulikana kimataifa. Maanake ana uwezo wa kujenga vijana wengi wakawa ni walinzi, lakini sio kuwaumiza. Kama ni wazao wanafanya fujo, basi si wakati wa wewe kuwa-attack na kuwaumiza. Basi unaweza ukafanya nini? Ukatafuta soko au labda tu kieneo, ukawafundisha boxing na nini, wakafanya vitu wakapata hela halali, si ndio?
Yes, maana mimi nimepitia comments za watu, inasemekana kule kwenye kile kijiji ambacho au ule mtaa ambao Mwakinyo anaoishi ni kwamba tabia za udokozi zipo nyingi sana.
Si umesikia walikuwa wanasema kwamba vijana wetu tunawajua, maana yake pale wanawalinda, na mwenyekiti naye taarifa hanazo
Watu yes, tunawajua. Wanawalinda, wanawatetea. Anazo, na mwenyekiti naye asemi lolote. Pengine labda ndo naona Hassan Mwakinyo ikampelekea kuweza kuchukua sheria mkononi kutokana na ile hasira. Unajua tena hasira
kabisa kwamba hata nikilipeleka kwa mwenyekiti, unajua sakata bado ni ndefu, unajua bado kubwa.
aliwezi likafanyiwa
Tutamsubiri Mwakinyo atakapotoka gerezani ka jela, si ndio lock up. Kama ataweza kuzungumzia hilo sawa, lakini pia kama timu itaweza kusogea mpaka ile eneo tuweze kujua zaidi kwamba Mwakinyo anaishije na wale wananchi, vitu gani ambavyo vinafanyika sana, matukio gani makubwa, jeshi la polisi linatoa uangalizi gani, vyote tutaweza kuvijua kupitia hapa hapa.
hapa pa kupitia PMTV tu. Na maoni yangu kidogo hapo kwa wale wanaoishi mtaa mmoja na Hassan Mwakinyo. By the way, mimi naomba niseme siko timu yoyote. By the way, mimi binafsi ni namkubali kutokana na anachokifanya, kazi yake anafanya vizuri. Lakini kama unaona jambo lililotokea kama ile pale na kuna watu wana tabia ya udokozi, msiwafuge. Yaani hiyo msiwafuge, kwa sababu ndio mwisho wa siku inapelekea kuweza kuleta matatizo kama haya makubwa. Unajua mtu maarufu kwa sababu ni maarufu ndio maana limetokea hili.
Na
Lakini ingekuwa mtu wa kawaida sidhani kama lingefikia huko kuwa kubwa sana, wangemalizana wenyewe chini chini.
afu ukute siku hiyo maskini alikuwa na mambo yake kichwani, unajua afu mara papo umeingia kwenye 18 zake mfungo, simpo kwenye mfungo, asingeweza kumfanyia mtu kitu chochote kibaya.
Yes, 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 yes. Yes.
Ukute kuna kikubwa ambacho kimemsababishia paka bondia huyo.
Yes. Kimemsababishia. Pengine labda kashaibiwa sana au amechoka sana.
Amechoka sana, alikuwa anamvizia.
Anyway, like alikuwa na mtime. Anyway, wanakijiji, mimi ushauri wangu ndio huo, kama tuna watu hata sio tu Tanga huko ile swala lilipotokea, hata huku pia Dar es Salaam, tusiwafuge wezi. Kama unajua una kijana wako mwizi, mweke pembeni, mshauri, mwambie mbona nafasi nini, opportunities zipo nyingi sana za watu kuweza kujiajiri pengine au kwenda kutafuta kazi.
Hata huko huko basi omba kazi ya kuangua nazi, sio unaokota nazi.
Mambo yako mengi. Yes. Mambo mengi.
Tukavumilia nazi inatengenezwa masaa mangapi? Muda gani?
By the way ni muda mwingi.
Muda mwingi
Kwa hiyo ile sana tumeliongea kwa urefu sana, imradi kuweza kuwaelimisha watu wengine ambao wapo na wana tabia hiyo ya kuweza kuwafuga wezi, na si vizuri wewe kama raia kuweza kuchukua sheria mkononi. Ndio maana imeweza kumletea pia matatizo.
kujua.
What next? Mwakinyo akitoka nini kitaendelea? Hello baby.